Karibu tena kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Siku ya leo tutakuangazia tiba kwa mtu aliyerogezewa mizimu. Ila kabla ya yote na kukumbusha usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii The Don kiitwacho Tiba Asili, ili uweze kuyajua mambo mengine ambayo hatuyatori darasa, hivyo kikikosa shauri yako. Kwa wanaohitaji wampigie Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Kwanza kabisa, wapenzi wa darasa za Maalim Shafii The Don, kumbukeni ya kwamba wachawi wana akili nyingi sana na huwa wanajaribu kufanya kitu ambacho hutoweza kukigundua kwa urahisi. Mchawi hujitahidi kufuatilia mizimu yako ya asili kwa undani ili anapofanya uchawi wake asigundulike kwa haraka. Ndiyo maana unaweza kukuta anayekuangamiza ni mtu unayekula naye chakula kimoja, mtu unayemwamini kumpa siri zako, unamjali, lakini yeye ndiyo anguko lako na anayefanya usisonge mbele na kukuangamiza. Kuwa makini sana na watu wako wa karibu. Sio kila mtu wako wa karibu anaweza kuwa mwema kwako, anasema Maalim Shafii The Don. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakisafiri na kwenda kwa waganga na waganguzi, na wanaambiwa ya kwamba unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, au unaambiwa unasumbuliwa na majini ya ukoo, wakati kumbe una mizimu ya makaburini, yani mikuli. Mchawi huwa anachukua kimvuli cha muhusika na kukifanyia uchawi kwa kutumia udongo wa kichuguu, kisha kukianika jalalani, kisha kukipeleka makaburini kwa kuita mizimu yako na kuiomba iungane ili waje kukutesa. Ila nyinyi wachawi, Mungu anawaona. Sasa bwana akishaweka kile kisanamu alichokiunganisha na kimvuli chako, anakuwa ameshaamsha mkulu wa kaburini ambao utakuja moja kwa moja hadi kwako, na pia una uwezo wa kuja na kupanda kichwani na kujitambulisha kama bibi yako, babu yako, mjomba wako na kadhalika. Au jini huyo anaweza kuja na kujitambulisha kama jini aliyekupenda na akakwambia usimtoe, atakusaidia katika mambo yako, akakuomba mtafutie kitu kadha wa kadha ili akusaidie. Na hata kama utatimiza mambo aliyoyasema, lazima mambo yatabaki vile vile, au anaweza kukulegezea kidogo, mambo yakafunguka, kila kitu unachokifanya kikafanikiwa, pesa zikaja, furaha ukaipata, lakini baada ya siku chache anakufungia riziki tena, vyuma vinakaza, kila unachokifanya hakiendi. Kama umeajiriwa kazi unafukuzwa, unapata nuksi kali, yani mambo yanaanza upya, anaanza kukushambulia kuliko mwanzoni, maana alichokiomba umempa, ina maana umemkaribisha. Watoto wa mjini tunasema umeshafunga naye ndoa, atakuganda kama ruba, anasema Maalim Shafii The Don. Vile vile unaweza kusikia mahala wakikwambia tunasumbuliwa na mzimu wa bibi yetu, yani bibi alishakufa kisha baadaye anakuja duniani kama mzimu. Baada ya kuja kama mzimu anaisumbua familia na kuiletea matatizo makubwa. Sasa ngoja nikufungulie yale usiyoyajua. Baki na mimi mpaka mwisho wa darasa la Maalim Shafii The Don. Kwanza tujiulize, mzimu ni kitu gani? Maalim anasema mzimu ni jini ambaye huja katika sura ya mtu aliyekwisha kufa zamani. Sasa unakuta mtoto mdogo wa miaka 6 au 5 asiyejua sura ya bibi yake aliyemzaa mama yake, anakwambia ametokewa na mzimu wa bibi yake, na mzimu wa bibi yake ukamwonyesha kaburi alilozikiwa. Na mtoto huyo hajawahi kuonyeshwa kaburi hilo na hata hakuwahi kulijua, lakini akawapeleka wanafamilia mpaka katika kaburi la bibi yake na kueleza hata baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivipendelea bibi yake. Hatimaye watu wanaamini kweli mtoto huyo alitokewa na mzimu wa bibi yake, kwa maana bibi pekee ndiyo mwenye siri ya vitu hivyo. Ukweli ni kwamba hao wanakuwa sio wale watu walikwisha kufa, isipokuwa ni majini, anasema Maalim Shafii The Don. Fahamu ya kuwa majini wana uwezo kukaa na kuishi muda mrefu sana. Sio ajabu jini akaishi kwa muda wa miaka 4000 mpaka 5000. Kwa uhai wa binadamu na majini ni tofauti. Majini wanaishi muda mrefu kuliko sisi binadamu. Majini wanaweza kuishi kwa muda mrefu na Kisha baada ya maumbile yao kuchoka, majini hao huweza kujivua kama vile nyoka anapojivua gamba lake na kubakia kwa kijana kutoka katika hali ya uzee na kurudi kuwa na nguvu zake za kutosha. Hivyo katika kila ukoo unaouona au familia unayoiona, basi shetani huwa anaagiza watumishi wake kwa karibu na mtu yule au kuwa na kichanga aliyezaliwa. Shetani yule wa kijini ataweza kukua na yule mtoto mpaka siku yule mtoto atakapopoteza maisha. Ikatokea yule mtoto akawa ni wa kiume au wa kike, akazaa watoto, kisha watoto akazaa watoto, wakawa wajukuu, yeye akawa ni bibi au babu. Baada ya miaka kadhaa yule bibi au babu akapoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, ikapita miaka akazaliwa watoto wengine na familia zingine. Yule jini basi hurudi katika familia na kuanza kuitesa na kuiletea shida familia. Lakini huja kwa sura ya yule bibi kwa sababu yeye ndio anamfahamu vizuri na aliishi naye kutoka angali mdogo. Anapokuja kwa sura ya yule bibi, basi atafanya kile ambacho anachokitaka. Akitaka katika nyumba ile pawe na mganga, au akitaka katika nyumba ile waweke kitu fulani, akitaka kuwaendesha familia atawadanganya ya kwa yeye ni bibi ambaye alifariki miaka mingi sana, na watu wataamini kwa sababu wanapolala humuota kwa sura yake, na hata anapowatokea huwatokea kwa sura yake. Watu husema nimetokewa na mzimu wa bibi, lakini ukweli ni kwamba sio mzimu wa bibi, bali ni jini aliyevalia sura ya bibi. Na watu wakishindwa kuliamini jini hilo, litafanya ishara kwa kuonyesha vitu ambavyo alikuwa akivipenda bibi yao. Kwa mfano, bibi alikuwa anapenda chakula fulani, basi yule jini na yeye atasema mimi napenda kitu fulani. Na mara nyingi huwa inawatokea watoto wadogo ambao wanakuwa hawafahamu mabibi zao kiundani, ili waweze kutoa tafsiri ya kwamba nimetokewa na bibi, yuko hivi na yuko hivi, ili wanamfahamu bibi huyo wathibitisha kwamba huyo alikuwa ndiye mwenyewe. Ukweli utabakia kuwa mzimu ni jini ambaye anakuja katika sura ya mtu, anasema Maalim Shafii the Don. Na hata wale wanaofanya ibada za matambiko kwenda kutambika katika miti mikubwa wakiamini wanatambikia mabibi na mababu zao waliofariki, hiyo ni dhana ya uongo, na ukweli ni kuwa wanatambikia majini ambao walikuwa wakiishi katika familia zao, majini ambao waliishi na mabibi na mababu zao, ndio wanakuwa maskani yao, na wao wakiwatambikia kuwapatia huduma na kile ambacho majini wale wanakihitaji. Hata familia inaweza kukumbwa na shida mbalimbali na hata vifo endapo kama familia hiyo haikielekea vizuri kwenda kuwafanyia huduma wanazostahili wale majini, kwa imani zao wakiamini ni mabibi na mababu waliopoteza maisha miaka mingi iliyopita. Pia baadhi ya nyumba zimekuwa zikisumbuliwa na matatizo hayo, na watu wakiamini wanasumbuliwa na mizimu, lakini ukweli ni majini kama majini wengine, anasema Maalim Shafii the Don. Unapohisi katika nyumba yako unatokewa na kitu cha design hiyo, unamuona mtu ana sura ya bibi yako au mtu mwingine alikwisha kufa ukaamini kuwa huyo ni mzimu, basi ondoa fikra hizo, fahamu huyo ni jini amekuja kuharibu maisha yako, inabidi umfukuze kwa kisomo na madawa mbalimbali. Hivyo kwa darasa langu la leo ninafuta dhana ya mizimu, yani watu waliokufa kisha kurejea kuwa hai. Hilo halipo na huwa halitokei, na hata likitokea jambo hilo basi hutokea kwa maana na kwa sababu. Lakini ukweli ni kuwa hakuna binadamu aliyekufa kisha kurudi kuwa hai. Hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu aliyeweka katika ulimwengu huu. Binadamu akishakufa basi huwa masuhuli, mwenye kuulizwa maswali na mwenye kuhangaika na mambo yake kaburini. Kama alikuwa ametenda makosa duniani, basi adhabu huanzia kaburini na kusubiri siku yake ya hukumu, ambayo ni siku ya kisimamo au siku ya kiyama, ambayo ni siku ambayo Mungu atakwenda kuhukumia watu wote kwa mabaya na mazuri waliokuwa wameyafanya. Ila kumbuka, yule anayekuja kwa sura ya bibi yako ni jini na sio mzimu, na kumbuka ya kuwa majini nao pia ni waongo. Ndio maana ni rahisi majini wanapopanda katika miili ya watu, basi wataanza kutaja majina matukufu, majina makubwa, kama jini kusema jina langu naitwa Jabari. Hivyo hujiita Jabari kwa sababu huaminika Jabari ni neno lenye asili ya nguvu, na mwenye jina la Jabari huwa ni mwenye nguvu sana. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Jabari, yani Mungu mwenye nguvu. Hivyo jini anavyojiita Jabari huaminisha watu kwamba yeye ni mwenye nguvu sana. Na wakati mwingine jini hujiita Sharifu ili kuwamaanisha watu kwa yeye ni mtukufu na kwa jina hilo apate kuheshimika. Hivyo Maalim Shafii the Don anasema usidanganyike na jina anayepanda kwenye kichwa cha mtu akajiita Sharifu au Jabari au akajiita fulani. Maadamu yumo katika mwili wa mtu, huyo ni shetani na anapaswa kufukuzwa. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya mizimu, ndio hao hao majini. Watu wamekuwa wakipata mikosi na mabalaa. Dada mzuri lakini huolewi, unachezewa mpaka unabaki skrepa. Kijana umesoma mpaka basi, lakini kazi hupati, yani ni vurugu. Maisha bana, kizungumkuti. Sasa Maalim Shafii the Don anakwambia unapojenga nyumba yako ndugu yangu, kabla haijamalizwa majini huwa wanahamia na kufanya maskani yao. Hivyo basi majini huhamia katika nyumba hiyo mpaka unapomaliza kujenga, na wao huwa wanaishi humo humo. Endapo siku unapotaka kuhamia katika nyumba yako bila ya kufanya chochote cha kuwafukuza majini wale, basi majini wale hubakia na ndio huanza kuisumbua familia yako. Na wakati mwingine kama ni nyumba ya biashara, basi hapo utaona biashara kuwa mbovu, mtu unakaa dukani kila siku ni kufuta vumbi, wateja hawaji. Na kama ni nyumba ya wapangaji, basi wapangaji hupata shida, na hata kama ni nyumba ya familia, basi wanafamilia huteseka kwa nuksi, mikosi na mabalaa mbalimbali. Na kama ni nyumba inayotakiwa kuuzwa, basi haiwezi kupata mteja kwa sababu majini wamehamia mule, hivyo inakuwa kama ni nyumba yao. Na wakati mwingine watu hukumbana na mikosi bila kujua kuwa wameyapatia katika majumba yao, na wakati mwingine watu hutibiwa wasipone kwa sababu nyumbani kwao ndio hazina na ndio wamekaa majini wabaya, hivyo huwaletea dhiki, umaskini na matatizo. Ukienda kutibiwa unaonekana mzima, ukirudi nyumbani ugonjwa unarejea, kwa sababu wale majini hubakia katika nyumba na kuwaletea shida na matatizo mbalimbali. Anasema Maalim Shafii the Don. Kwa msaada zaidi ndugu yangu, muone Maalim Shafii the Don akupatie tiba na uweze kufukuza mabalaa mashetani hayo, au wasiliana naye kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Kwa leo naishia hapa. Asante kwa kunisikiliza.